Ni nyumba takriban 400 zinazotakiwa kupisha ujenzi wa mizani kwa ajili ya upimaji magari yanayotoka ndani na nje ya nchi katika eneo hilo. Wananchi hawa wanasema makazi ya nyumba zao yamekuwa chakavu, bado hawajajua hatima ya malipo yao na kuomba waanze kuendeleza wakati wakisubiri hatima yao.
TANROADS mara nyingi tu hakuna majibu wanayotupa. Tunaendelea kuteseka, nyumba zetu zimeanguka. Kuna tetemeko lilikuja limeangusha nyumba, kuna watu wamekufa karibu wanne. Tunaendelea kuteseka, choo zimejaa, magonjwa mbalimbali, tunahalisha matumbo.
Kwa tunaomba kusema kana kwamba serikali yetu itusikilize endapo kama baba yetu ambaye anatupigania Magufuli ukweli atusikie kilio chetu. Wanapata nyumba zimeanguka, nyumba zimebomoka, utakuta kana kwamba walisema msiongeze kitu wala msipunguze kitu. Kitu kama hichi kimewapa wananchi hata umasikini.
Tusifyatue, tusiende kufyatua na matofali yamebaki toka 2017 mpaka leo hii yamekaa, hatuelewi tutayapeleka wapi. Sasa tulikuwa tunaomba kwamba maendeleo tumekwama, na kwa sababu tumekwama, tulikuwa tunaomba wao watu wa TANROADS hao waliokuja hawa kutusimamisha, tunaomba watusaidie kutupa stahiki zetu, serikali iingilie kati.
Kama ndugu zangu waliotangulia, tumejaribu kujitahidi, tukawa tumeendelea kuahidiwa, na tunajua serikali yetu ina miradi mikubwa mingi huko kaskazini na mahali pengine, na sisi tuko miongoni mwa hiyo miradi tunatakiwa tulipwe. Lakini kutokana na hali hiyo mpaka sasa tuko katika hali ngumu sana, japo tunauona uongozi wa mkuu wa nchi ambaye hakika kwa awamu ya tano hata wanyonge hata sisimizi wameona wako.
Baadhi ya kina mama wenye makazi duni zaidi wanaiomba serikali kuwatafutia maeneo mbadala na kulipwa fidia zitakazowawezesha kujikwamua kiuchumi.
Yaani tunashindwa kuendeleza maendeleo, maana ukiendeleza ndio watakuja kesho wanaambia tulikuzuia. Alafu matatizo ndio kama hivi, tumeshindwa maendeleo, tunashindwa, yani maisha yamekuwa.
Kama msijenge, msiongeze kitu chochote, msipunguze kitu chochote. Sasa tumekaa kama mwasi, tumekaa tu sasa tunaangalia, wanatusubiri.
Hata maji tulijenga visima vimebomoka vyote, hakuna hata maji. Magufuli nataka utusaidie. Ikiswahili ngakimanya nguyewe Kinyakyusa ndinkangale fi.
TBC ilifika mpaka ofisi ya wakala wa barabara mkoa wa Mbeya na kuzungumza na meneja wa TANROADS mkoa Eliaza Loikiza.
Zamani tumeleta valuer ili afanye nani evaluation, akafanya hiyo kazi, akaleta ripoti. Alivyoleta ripoti, tukaandika barua kwa mtendaji mkuu wa TANROADS tukiwasilisha hiyo evaluation report na gharama ambayo ni 1.5 bilioni maeneo yale ya Isyonje. Tukapeleka, mtendaji mkuu aliandika barua kwenda Wizara ya Ujenzi akiomba hizo fedha. Kwa hiyo ni taratibu za serikali zinaendelea, hela ikipatikana wananchi watalipwa.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Isyonje, wilaya ya Rungwe, mimi ni Adolf Mbata, TBC Ardhio.